Bana, tuzungumzie kwa upande mkubwa ambao Simba ili deserve kuwa moja kati ya timu ambao ni washiriki wa michuano ya African Football League. Kwa upande wako sasa nataka tuzungumzie sasa mategemeo ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Robertinho anaendelea kuweka historia na rekodi kama kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mara ya kwanza Simba imeshinda katika ardhi ya Misri. Hii inamaanisha nini hasa? Hofu ya wanasoka na wapenzi wa soka inajengeka kwa namna gani kutokana na ubora wa Simba?
Nafikiri ni goli la pili la timu ya Tanzania kufungwa kwenye nchi ya Misri.
Ndio.
Yanga alifunga Burj Al Arab kwa goli la Donald Ndombo Ngoma.
Ndio. Ngoma.
Cross ya Juma Abdul akimtambuka moja kati ya mabeki bora kwa wakati ule, Mohamed Baghdaiya, ambaye baadaye alienda FC Basel ya Uswisi.
Uswizi.
Yes. Lakini jana Shomari Salum Kapombe, cross yake mbele ya beki bora na mchezaji anayelipwa zaidi pale kwenye klabu ya Al Ahly ukichukua mshahara na bonus kwa pamoja, Ali Maaloul, miaka 34, raia wa Tunisia, alipiga cross mbele yake ambaye ilienda kugonga kichwa na Chama kilichomgonga Kanuti na mpira kuhama kuingia wavuni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakuna utofauti mkubwa sana wa matukio, lakini Simba mwaka 2019 alipoteza bao 5-0. Ndani ya dakika 25 alishakula chuma hizi.
Tatu.
Ilionekana picha moja hivi Mkude kashika nyonga na cheka hivi. Dakika 25 Mkude kashika nyonga hivi kamwangalia kote afa kacheka kamfanyie tumeingia kubaya huku.
Sema leo. Sema leo.
2021 Simba akafungwa bao 1-0 kwa bao la Mahmoud Sherif El Sayed.
Ndio.
3 Simba akatoa 1-1. Tena yeye akitangulia kufunga.
Tena Ahli akichomoa.
Tafsiri yake ni kwamba ule uoga umeanza kuondoka, hiyo moja. Lakini ya pili, kuna progress nzuri kwa Simba na Yanga. Ni kweli Ahly hajafunga, ni kweli Ahly amekosa nafasi, ni kweli Ahly ameshambulia, ni kweli Ahly amefanya karibu kila kitu, sababu hata pasi amepiga pasi 600 kama 38 hivi.
Ndio.
Simba amepiga pasi 298 tu. Usahihi wa pasi 85% kwa Ahly, 68 kwa Simba. Ukizungumza nani possession 61 kwa 39. Ukizungumza on target 2-2.
Ndio.
Sio kama nisikilize hapo na nizingatie hapo. On target 2-2.
2-2.
Mashuti kiujumla Simba kapiga 8, Ahly kapiga 20. On target 2-2.
2-2.
Tafsiri yake Simba alikuwa anamnyima Ahly nafasi ya yeye kufanya kile kilicho sahihi. Ndio tafsiri yake. Kwa sababu huwezi kusema ukiachana na Majid Afsha ambaye jana amepoteza mipira 19, lakini ukiachana na Percy Muzitao ambaye tangu kwenye mechi ya Dar es Salaam mambo yalionekana kwa yamemzidi.
Kama Shabalala alimuweza hivi.
Yes, kuna namna, lakini inawezekana si Shabalala tu, inawezekana hakuwa anapata huo utulivu kwa sababu Simba walikuwa na react haraka.
Ndio.
Lakini I do believe kwamba one of the best performance kwa Simba kwa miaka hivi karibuni ni ile ya jana.
Ndio.
Kuna wakati unaweza ukashambuliwa ukakubali kuwa mtumwa, lakini unakubalije mpira usiingie wavuni? Hiyo ndio kitu cha msingi zaidi. Morocco ndio timu iliyoondoka na clean sheet nyingi kwenye World Cup, lakini ndio timu iliyoshambuliwa zaidi kuliko timu yoyote kwenye World Cup.
Watu wamefanya approach nyingi sana.
Yo, kila ukipiga kuna mjomba katega mgongo, unaponyanyua mguu kupiga kuna mjomba katega goti. Jawad El Yamiq, Romain Saïss, Nayef Aguerd, Noussair Mazraoui, Ashraf Hakimi upande wa kulia.
Ndio.
Wale wanaume walijua maana ya kulinda kwenye mpira bwana. Najis ni wewe kuruhusu mpira uingie wavuni. Kama hujaruhusu, who else? Yaani swala linalotakiwa ni mpira usiingie wavuni, ugonge nguzo, ufanyeje, hiyo ni baadaye.
Wala hakuna anayekuuliza.
Yaani cha msingi ni mpira kwanza usiingie. Kwa hiyo mimi nitakachowasifu Simba ni kutoruhusu mpira kuingia wavuni. Otherwise it was so superb, so good, so fine performance, na nafikiri Mwalimu Robertinho pamoja na kumsifia kote huko, lakini kuna sehemu anayotakiwa kufanyia kazi.
Wapi?
Mechi 6 za mtoano kwenye michuano yote msimu huu hajashinda hata mchezo na hajafungwa hata mchezo mmoja.
Sare zote.
Zote sare. 4 ameruhusu magoli, 2 hajafunga, hajafungwa.
Ndio.
Sijui kama unanielewa. Tafsiri yake rahisi ni kwamba timu haijabalance. Si kali sana kwenye kushambulia, si kali sana kwenye kuzuia.
Kwenye kulinda.
Na unfortunately timu imekuwa ikiruhusu magoli hata inapotangulia haiwezi kulinda. Ikitanguliwa ina uwezo wa kusawazisha ila haiwezi kushinda. Nadhani mwalimu anaona nini ambapo anaweza kapaanzia, lakini ana kazi ya ziada ya kuweza kufanya kwa sababu mechi 4 za mwisho za michuano ya kimataifa zote katoa sare 2-2, 2-2, 1-1, 1-1.
Ndio.
Si wastani mzuri. Manake amefunga magoli sawa na aliyofungwa.
Ndio.
Kafunga matatu, kafungwa matatu.
Matatu.
Na huku tena kafunga matatu, kafungwa matatu.
Funga matatu.
Maana kafunga 6, kafunga 6.
Unazungumzia mechi ya Power Dynamo na Al Ahly.
Yes. Lakini ukija kwenye knockout stage ya ndani 0-0 dhidi ya Singida, 0-0 dhidi ya Yanga.
Dhidi ya
Definitely mwalimu anapaswa kureact haraka kwa sababu unaweza ukaja ukacheza hivi group stage ukawa una sare tu kila mechi, sare tu utafikisha alama 6.
Ndio.
Lakini usitegemee kila siku utasare. Unapaswa kuanza kushinda.
Ndio.
Na unashindaje? Ni wewe kuwa na nafasi nzuri ya kuzuia kwa sababu attackers unao wa kutosha. Lakini pia nafikiri kwenye selection ya wachezaji siwezi kupagusia sana kwa sababu mimi sishindi na wachezaji camp.
Ndio.
Yeye ndo anayeshinda nao mazoezini.
Sahihi. Ndio.
Lakini kila akiingia Moses Phiri anamprove kwamba ana kitu cha kionesha. Dhidi ya Prisons alienda akasababisha penalty.
Ndio.
Dhidi ya Singida mechi imesha buma, yeye akaja kafunga goli. Sijui anamtathmini vipi kwenye uwanja wa mazoezi. But believe me, siku ambayo Moses Phiri ataondoka Simba akaenda timu nyingine, watu watakuja kumwimba, watu watakuja kumkumbuka. Leo nakwambia hiki kitu, yule Moses Phiri sisemi, sijui kama ataenda wapi, lakini hata ikitokea tu akaenda upande wa pili itakuwa ni story mbaya kuliko ile ya Tambwe mwaka 2013.
Ndio. Maana Tambwe alishinda hadi goli la mkono.
La. Na Moses Phiri kwenye mechi kama ile, sijui mwalimu ilikuwaje kama akatanguliza Luis Miquissone uwanjani pamoja na Leandre Onana, Phiri yupo bench. Sijui, lakini kwa mwenye macho tu hahitaji uwe na leseni ya juu ya ukocha ili ung'amue kila anachokitoa Phiri, sababu wale unaowaamini wameshaanza na imeonekana hakuna msaada, yani imeshashindikana, tumefika ukomo.
Ndio. Hamna kitu.
Sasa nani anayetutoa hapa? Twende na staili tofauti. Mtu mwenye staili tofauti ni nani? Moses Phiri.
Moses Phiri.
Peke yake ana uwezo wa kudribble, peke yake ana uwezo wa kupass, peke yake ana uwezo wa kufunga. Mtu anayefanya double roles, smart roles ni muhimu sana kwenye timu. Lakini ukiwa na Miquissone atapasia, atakimbia na mpira, atapasia, atakimbia na mpira, ataenda kufunga, lakini hayupo kwenye ile right path yake. Nafikiri ni mwalimu peke yake,
Bana, nataka nimalize tu na kasemo kamoja tu kwamba umepewa nafasi uchague best commentator wa dunia kwa upande wako. Kuna Peter Drury, kuna John Champion. Nani unaondoka naye?
hata sio ya kushindanisha. Naheshimu sana kazi ya John Champion na napenda sana kumfuatilia John Champion. Lakini Peter Drury, vintage, beyond valuation, beyond forgery or imitations. Drury mnyama.
Drury mnyama.
Drury, ile world and a half.
Bali kushukuru sana Upete.
Shukran.
Bana, mtazamaji wa Simba Fans TV, nipo hapa makao makuu ya shirika la utangazaji la Tanzania TBC, na huyu nimetoka kuzungumza naye ni mtangazaji lakini pia mchambuzi wa masuala ya soka Nazarethe Upete. Tumezungumzia safari ya Simba toka siku ya hamasa, lakini pia Mchezo wa kwanza wa ufunguzi tarehe 20 Benjamin Mkapa, mchezo wa mwisho tarehe 24 pale katika dimba la Cairo International. Simba tayari amerejea nyumbani kwa ajili ya michezo mbalimbali ikiwemo michezo ya hapa ya ligi nyumbani. Na nikwambie tu kwamba usisahau kuwapigia wadau wetu kwa ajili ya huduma bora kabisa. Naitwa Dos Santos Sams Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Salome Shayo nyuma ya kamera. Nikutakia wakati mwema, endelea kuichagua Simba Fans TV. Kwa heri.